أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى الآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم، هو وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وقتفى أثره إلى يوم ينفخ في الصور فتاتون أفواجا. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa rehema zake na mapenzi yake ametuwafikisha kukutana sehemu kama hii kwa ajili ya kukumbushana mambo yanayohusiana na dini yetu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufishe katika vikao kama hivi. Rehema na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie nasi pamoja na mashehe zetu na wazazi wetu kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyotangulia Sheikh Abdallah kwamba tutakumbushana kuhusiana na maudhui ya hija. Na maudhui ya hija, ndugu zangu katika imani, ni maudhui ambayo ni ndefu. Kwa muda kama huu tunakuwa tuwezi kueleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho kila kipengele, lakini tutaeleza muktatafat, baadhi ya mambo ambayo ni muhimu yaliyopatikana katika hija ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule Muislamu anayetaraji kufanya ibada ya hija, basi ajitahidi katika hija yake afanye kama alivyokuwa akifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kichwa cha habari hakadha hajja nabii sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyofanya hija Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukianzia na hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake kutoka kwa Al-Amash an Ibrahim ibn Yazid at-Taimi rahimahullahu, anasema kuntu aqra ala abi al-Quran fi sudda fa idha qara'tu as-sajda sajada faqultu ya abat atasjudu fi at-tariq qala inni sami'tu Aba Dharr radiyallahu anhu yaqul sa'altu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam عن أول مسجد أضي في الأرض قال المسجد الحرام قلت ثم أي قال المسجد الأقصى قلت كم بينهما قال 40 عاما ثم الأرض لك مسجد فحيثما أدركتك الصلاة فصل. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullah kutoka kwa Al-Amash kutoka kwa Ibrahim ibn Yazid Taimi, anasema ya kwamba nilikuwa ninasoma Qur'ani. Wakati ninasoma Qur'ani nilikuwa pembeni na mzazi wangu. Nikifika katika aya ya sajida, baba yangu anasujudu. Nikaona maajabu, nikamuuliza, ya abati atasjudu fi tariq, baba unasujudu katika njia, unasujudu sehemu ambayo watu wanapita? Akasema ya kwamba bunayya, mwanangu, nimemsikia Aba Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu akimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu masjid udhiya fil ard, ni msikiti gani wa kwanza uliowekwa duniani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema al-masjidul haram, ni msikiti wa haram, Makkah al-Mukarrama. Kisha akamuuliza Aba Dharr Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha msikiti upi? Akasema kisha Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa. Aba Dharr radhiyallahu anhu akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, baina ya msikiti Masjid al-Haram na Masjid al-Aqsa, hapa katikati pamepita muda gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema 40 ama, miaka 40 baada ya kutengenezwa Masjid al-Haram mpaka kutengenezwa Baitul Maqdis pamepita miaka 40. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aba Dharr radhiyallahu anhu ya kwamba ardhi yote kwako ni msikiti, ardhi yote ni sehemu ya kufanyia ibada. Sehemu yoyote muda wa ibada utapokukuta, basi msujudie Allah subhanahu wa ta'ala. Mahalu shahidi, ndugu zangu katika imani, katika hii hadithi ya Aba Dharr radhiyallahu anhu, msikiti wa kwanza kuwekwa duniani ni Masjid al-Haram. Na haya maneno yanakwenda sambamba na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyopo katika surati Ali Imran kwenye aya ya 60 na aya 96 97. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna awwala baitin udhiya linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin fihi ayatun bayyinat maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Inna awwala baitin udhiya linnasi lalladhi bibakka, nyumba ya kwanza ni msikiti uliopo Makka. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama baada ya kutoka Makka na kuelekea Madina, alipofika Madina ikafaradhishwa hija. Muda wote aliokuwa Makka Mtume sallallahu alaihi wasallama takriban miaka 13, hija haikufaradhishwa kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini washirikina walikuwa wanafanya ibada kila mwaka.
Katika mwezi wa kawaida, mwezi wa Dhulhijja, wanafanya ibada ya hija, lakini ibada wanayoifanya wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanafanya tawafu uriana wakiwa uchi. Watu katika talbia wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kufanya hijra kuelekea Madina, amefika Madina mwaka wa 9, ndiyo amri ya kufaradhishwa hija katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakuja. Mwaka wa 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya ibada ya hija, akamwagiza Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ndiyo aongoze msafara wa hija. Abu Bakar akaenda Makka, anaongoza ibada ya hija. Abu Bakar kabla hajafika Makka, aya inashuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma Jibril alayhi salam amwambie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mwaka huu ndio mwisho wa shirikina kufanya ibada ya hija wakiwa uchi. Mtume sallallahu alayhi wasallama anamtuma Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu aende akamwambia Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kwamba awatangazie watu katika mji wa Makka kwamba kuanzia leo ni haram, ni marufuku watu kuzunguka Al-Kaaba wakiwa uchi. Mwaka wa 9 habari zikaenea katika mji wa Madina kwamba mwaka wa 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanya ibada ya hija. Kipindi hicho watu wamekwisha ingia katika dini Allahi afwaja, makundi makundi, Waislamu wengi wapo katika mji wa Madina na kando kando ya mji wa Madina. Na hii ni rehma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ili wengi waone namna gani anavyofanya ibada ya hija Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Habari zikaenea katika mji wa Madina na nje ya mji wa Madina kwamba mwaka wa 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanya hija. Watu wakamiminika katika mji wa Madina kwa wingi, ndugu zangu katika imani. Wanataraji kila mmoja ahiji pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume umefika mwaka wa 10, anafanya maandalizi ya kutokea Madina kuelekea Maka. Ndugu zangu katika imani, amevaa ihram, anaondoka na maswahaba, wanafika katika mpaka wa Madina Dhulhulaifa. Mtume sallallahu alaihi wasallama anahirimia ibada. Baada ya kutia nia ya ibada, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba radhiyallahu anhum wanaondoka Madina, wanaelekea Makka. Kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika katika mji wa Makka, pametokea baadhi ya mambo katikati. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo yaliyotokea katika hija ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajafika Makka ni jambo ambalo limemtokea sahaba wa kike Asma binti Umais radhiyallahu anha. Huyu sahaba Asma radhiyallahu anha amejifungua, ndugu zangu katika imani, amehirimia hija, ndiyo anaondoka kutoka Madina kuelekea Makka, anajifungua mtoto wa kiume, damu inatoka, analia, anaona ya kwamba hija yake imeharibika, anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimejifungua. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia kwamba usilie, usiwe na wasiwasi, chukua kitambaa, jihifadhi, oga, jisafishe, uhifadhi damu yako isitoki na uendelee na ibada yako ya hija. Asma anajistiri, Anaendelea na ibada ya hija, ndugu zangu katika imani. Na huyu Asma radhiallahu anha alikuwa ni mke wa Jafar ibn Abi Talib radhiallahu anhu, na Jafar amekufa katika vita vya Mu'ta katika mwaka wa 8. Palitokea vita, Mtume sallallahu alaihi wasallama alituma rasula, akamtuma mjumbe sehemu ya Mu'ta kupeleka ujumbe wa dawa. Yule mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallama akauliwa, na kipindi hicho ni marufuku mjumbe kuuawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukia kwa kitendo hicho, akaandaa jeshi, akawaambia kwamba kiongozi wenu atakuwa ni Jafar bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Akiuliwa Jafar atachukua bendera Zaid ibn al-Haritha radhiyallahu anhu. Akiuawa Zaidi atachukua bendera Abdullah ibn Rawaha. Wakaenda kupigana vita vya Mu'ta, Jafar akauawa, Zaid ibn al-Haritha akauawa, vile vile Abdullah ibn Rawaha akauawa. Akachukua bendera Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta ushindi kwa Waislamu. Huyu Asma binti Umais alikuwa ni mke wa Jafar bin Abi Talib. Baada ya Jafar kuuawa akaolewa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ndio akajifungua huyu mtoto anaitwa Muhammad. Na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu baada ya kufariki huyu Asma akaolewa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Wanaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, wanafika njiani wanapumzika, kwa sababu masahaba wapo ambao walifanya hija wakitembea kwa miguu, wengine wakipanda juu ya farasi, wengine juu ya ngamia. Walikuwa wanakwenda hatua kwa hatua, wanapumzika. Safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Madina mpaka kufika Makka imechukua zaidi ya wiki nzima njiani. Wakafika sehemu wakapumzika. Bair, ngamia ambayo ilikuwa imebeba mizigo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndiyo ngamia ambayo ilikuwa imebeba mizigo ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Wamefika sehemu wamepumzika. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hija ya mwisho amefanya hija na wake zake wote 9. Wamepumzika sehemu pembeni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa Bi Aisha radhiallahu anha. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu na yeye kakaa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pembeni na Abu Bakar pamekaa Asma binti Umais ambaye ni mke wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Mara ghafla Abu Bakar radhiallahu anhu akawa anaangalia angalia, akamuona kijana mmoja alipewa kazi ya kuchunga ngamia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar radhiallahu anhu anamuona kijana lakini haoni ngamia. Anamuuliza kijana, ngamia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wapi? Kijana anasema ngamia imepotea toka jana. Abu Bakar radhiallahu anhu anapandwa na hasira, anampiga yule kijana, anamwambia baira wahid, ngamia mmoja unampoteza, ngamia mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallama anaona hiki kitendo cha Abu Bakari anampiga huyu kijana, anasema ya kwamba unzur ila hadha almuhrim yadribu ghulama, hebu mwangalieni huyu shekhe ambaye ni muhrim kisha hirimia hija anampiga kijana wake. Abu Daudi rahimahullah sahibu sunan alipokuwa akiieleza hii hadithi ameieleza kwa adabu, anasema ya kwamba babun almuhrim yuadibu ghulama, Angalia wanachuoni rahimahumullah namna wanavyochukua nususu shar'i, kwamba almuhrim aliyehirimia hija anampa adabu kijana wake. Maneno ya Abu Daudi rahimahullah sio sawasawa na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wewe Muislam talibul ilm, unaposoma hadithi kama hizi kwamba Abu Bakar daraba ghulama, kwamba Abu Bakar amekosea anampiga kijana wake, unakuwa umekosea adab katika kuzifanyia kazi nususu shar'i, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba waswa Adamu rabbahu faghawa. Nabiullahi Adamu alayhi salam, Mwenyezi Mungu ananukuu ya kwamba amekosea. Wewe Muislam talibul ilm, unaposoma aya kama hii usiseme ya kwamba Adam amekosea. Hauwezi ukasema kwamba baba yako amekosea. Hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu, anasema ana haki. Lakini wewe msomaji unapofika kwenye aya kama hizi inatakiwa uzisome kwa adabu. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo kwenye miqati ya Madina, anajiandaa kuelekea Makka. Anajiwa na sahaba wa kike Duba bintu Zubair radhiyallahu anha, anamwambia ya Rasulullah, mimi ninakusudia kufanya hija, lakini mimi ni mgonjwa, ninahofia nikitoka Madina mpaka kufika Makka sina uhakika kama hija yangu nitaitimiza, nitaikamilisha kutokana na hali yangu ya ugonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia kwamba huji washtariti, fanya ibada yako ya hija na uweke nia ishtirat, kwamba Mwenyezi Mungu fa in habasani habis fa mahallu alladhi habastani fihi, Mwenyezi Mungu nikifikwa na dharura yoyote, Mwenyezi Mungu sina ujanja, hija ninaacha. Na ndio ni sunna ndugu zangu katika imani, Muislam anapofanya ibada ya hija, ikiwa hali yake ni dhaifu, ni mgonjwa, hana uhakika kama atatimiza ibada ya hija, inatakiwa aweke ishtirati, aweke nia kwamba Mwenyezi Mungu nikizidiwa basi sina ujanja. Lakini kama hukuweka nia ya ishtirati halafu ukafikwa na maradhi, inatakiwa ukamilishe mambo yote yaliyobaki ya hija. Na kama hukukamilisha, inatakiwa uchinje ngamia au uchinje ng'ombe katika mji wa Maka. Lakini ukiweka ishtirati kwamba Mwenyezi Mungu nikizidiwa na maradhi sina ujanja, basi wewe ukizidiwa na maradhi hija unasimamisha, wala humalizii hatua zilizobaki, na wala hamna kafara yoyote utakayoitoa. Ndugu zangu katika imani, hija katika mji wa Makka, Makka inazungukwa na miji ya dunia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mipaka ili kila atakayekusudia kufanya ibada ya hija akipita kwenye mipaka hiyo afanye mambo maalum. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka mipaka mitano. Kuna mpaka Dhulhulaifa, huu ni mpaka watu wa Madina na wale watakaopita njia ya Madina, kwa sasa wanaita Abiari Ali. Kutoka kwenye mpaka miqati ya Madina mpaka kuingia Maka takriban kilomita 450. Kuna mipaka inaitwa Juhfa, ni mipaka ya watu wa Sham, watu wa Magharibi, watu wa Misri, wanapita kwenye mipaka miqati kama hiyo. Kwa sasa wanahirimia sehemu inaitwa Rabigh, kwa sababu Juhfa ilikuwa ni kijiji, pakatokea sail, mvua kubwa, kile kijiji chote kikaharibika. Kwa hiyo wanahirimia katika sehemu ya Rabigh, na kutoka Rabigh mpaka Makka takriban kilomita 183. Kuna mipaka ya miqati ya Qarni al-Manazil ambayo ni watu wa Najdi na wale watakaopita njia ya Najdi, takriban kilomita 75 mpaka kufika Makka. Vile vile kuna miqati ya Lamlam ya watu wa Yemen na watakaopita njia ya Yemen, ambao kwa sasa Wanahirimia katika Saadia takriban kilomita 92. Alafu kuna Dhatu Irqi, miqati ya watu wa Iraq, na wale watakaopita njia hiyo kwa sasa wanahirimia sehemu inaitwa Dhuraiba, takriban kilomita 94 mpaka kufika Makka. Hii ni miqati ambayo aliacha anaiweka mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muislamu umefika kwenye miqati. Ukifika kwenye miqati, nguo za kawaida Muislamu unazivua. Ni sunna Muislamu kuoga katika miqati. Unaoga, unajisafisha, unanyoa nywele za sehemu za siri na sehemu nyingine, ili mradi Muislamu unakuwa katika hali nzuri. Umemaliza kuoga. Kuna baadhi ya watu wakienda kuoga, basi zile malabisi ihram, zile nguo nyeupe anazivalia akiwa ndani ya choo. Sio lazima. Unaweza ukaingia bafu ukaoga kama kawaida, ukitoka bafu umetoka na nguo zako za kawaida, halafu ukaingia kwenye sayara, kwenye gari, ukavua hizi nguo, halafu ndio ukavaa ihram. Umevaa ihram. Ukivaa ihram, Muislam unaruhusiwa kujipaka mafuta, unaruhusiwa kutana nywele, unaruhusiwa kujipaka mafuta uzuri, lakini ikiwa ni kwenye mwili, usipaki kwenye nguo ya ihram. Umekwisha jisafisha, halafu ndio unaweka nia ya ihram, unaweka nia ya ibada ya hija unayokusudia kuifanya. Ibada za hija Uislamu zimegawanyika katika sehemu tatu. Kuna hija inaitwa qirani, kuna hija inaitwa tamattu, kuna hija inaitwa ifradi. Muislam umefika kwenye miqati, umekwisha vaa zile nguo, ndio unachagua mimi nanuia kufanya hija gani. Ukikusudia kufanya tamattu, kwa maana unafanya hija pamoja na umra. Muislamu umevaa nguo zako zile, umehirimia, labbaik allahumma hija, labbaik allahumma umra, mutamatti ambia ila alhajj, au labbaik allahumma umratan wa hajj. Ili mradi Muislamu unanuia ibada unayotaka kuifanya. Na ukitaka kufanya hija ya qiran, ambayo ndiyo hija aliyoifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ni lazima usuqul haji, uje na mnyama kutoka nyumbani kwako. Ni mtu wa Riyadh, unaondoka Riyadh na mbuzi au na kondoo au na ngamia, unaenda naye Maka. Ndiyo hija ya qirani sharti lake, unaondoka na mnyama mpaka Maka kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ukiona kuna uzito, basi unafanya tamattu, unafanya umra pamoja na hija, alafu utachinja. Na ndiyo hija ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwaamrisha maswahaba waifanye. Akawaambia kwamba swahaba ambaye hakuja na mnyama, akimaliza kufanya umra basi atahallal, avue yale mavazi ya umra, avae mavazi ya kawaida, asubiri mpaka tarehe 8 ya Dhulhijja anuie kufanya ibada ya hija. Na mtu hana uwezo wa kuchinja, anaruhusiwa kufanya hija ya ifrad, yani unafanya hija peke yake. Na ndiyo hija ambayo aliifanya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu katika ukhalifa wake miaka miwili, na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu takriban miaka 10. Kila akenda hija anafanya ifradi, hija peke yake bila umra. Ala kulli, ndugu zangu katika imani, kila mmoja miongoni mwa Waislamu anafanya hija kati ya hizi hija tatu kutokana na uwezo wake. Akifanya tamattu, alhamdulillah. Akifanya qiran, alhamdulillah. Akifanya ifrad, alhamdulillah. Zote ni makbula mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Muislamu umekusha hirimia hija, umepanda mnyama wako, Unaelekea Makka, unaanza kuleta talbia, unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, ijabatan ba'da ijaba, nakuitika Mola wangu, nakuitika. Kwa nini ndugu zangu katika imani? Kwa nini unamuitika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umekubali wito aliyoutoa Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Nabiullah Ibrahim baada ya kumaliza kujenga Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia asimame kwenye jiwe lililokuwepo katika mji wa Makka. Akamwambia Ibrahim, waite watu waje wafanye ibada ya hija. Nabiullah Ibrahim anamwambia Allah, yeye Mwenyezi Mungu, sauti yangu ni ndogo, namna gani watu watasikia? Allah anamwambia wewe sema tu, wa alaina albalagh, Allah atafikisha ujumbe. Mwenyezi Mungu ananukuu kauli ya Ibrahim alayhi salam alipomwambia wa'adhin fi nnasi bilhajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Wewe sema. Nabiullah Ibrahim alayhi salam akanadi, ndugu zangu katika imani, akasema ya kwamba ayuha nnas, enyi watu, inna Allah qad farada alaykum alhajj fahujju, Mwenyezi Mungu amefaradhisha haji, njooni mfanye ibada ya hija. Wanasema baadhi ya wanachuoni ya kwamba kila aliyekwenda Maka na yule atakayekwenda Maka ni kwamba aliitikia sauti ya Nabiullahi Ibrahim akiwa katika sulala, akiwa katika uti wa mgongo wa mzazi wake. Allahu akbar! Wallahi ni sharaf kuona wewe Muislamu umeitikia wito wa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Na wapo wengi miongoni mwa Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo, ana uwezo wa kuwapeleka Maka zaidi ya watu 10 katika pesa yake, lakini bado hajapata taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine anafanya tasawuf, ntahiji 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 ntahiji, mpaka malakul mauti anamjia katika hali hiyo. Wewe Muislamu uliyokwenda hija, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe Muislamu uliokuwa na uwezo bado hujaenda hija, iangalie nafsi yako, mkhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, yeyote ambaye hataki kwenda hija, Allah hana haja, hana shida na hija yako wewe mtu mmoja. Mamilioni ya watu wanaenda kutekeleza hija kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unasema niko busy, niko busy, kazi nyingi, kazi nyingi, ila mata mpaka lini Muislamu unamsubiri malakul maut? Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama anatoka Madina anaelekea Makka, ndiyo ilikuwa talbia anayoileta, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Na masahaba wengine wanaleta talbia kama alivyokuwa akileta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wengine wanaleta talbia nyingine, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakatazi. Zote ni lengo moja, kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika mji wa Makka. Baada ya kuingia katika mji wa Makka, ule msikiti wa Makka Waislamu una milango mingi na kila mlango una jina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika mlango wa Bani Shaiba. Kwa sasa unaitwa mlango wa Babu Bani Shaiba, lakini kipindi kile ulikuwa unaitwa Babu Bani Abdi Manaf.
Akaingia katika mlango wa Bani Shaiba mpaka ndani ya msikiti, akaenda mpaka katika Hajar, akalishika Hajar al-Aswad. Baada ya kulishika lile jiwe, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kufanya tawafu. Wakati wa tawafu mtu anafanya ittiba, yani bega la upande wa kulia linabaki kuwa wazi, halafu unazunguka Al-Kaaba mara saba. Mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu mtu anaongeza spidi. Mara ya nne, mara ya tano, sita, saba mtu anatembea kawaida. Unaanzia kwenye Hajar al-Aswad. Hajar al-Aswad inakuwa upande wako wa kushoto, unazunguka, ukifika kwenye Hajar inakuwa ni mara moja. Na hakuna dua yoyote iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati wa kuzunguka Al-Kaaba, wakati wa tawafu kusema. Lakini tunaona Makka baadhi ya mambo ya ajabu ambayo baadhi ya watu wanafanya, watu wanaimbishana baadhi ya madua. Anakuwa mtu na kitabu, yuko na baadhi ya watu nyuma, anawaimbisha azkari mbalimbali, watu wanafuata. Yote haya hayakuthibiti kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu yuko huru, anaomba dua anayoitaka. Akitaka kusoma Qur'ani anasoma Qur'ani. Ila dua iliyothibiti ni baina ya ruknul yamani na Hajar al-Aswad. Mtu unasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Lakini sehemu nyingine zilizobaki, Muislamu uko huru, unaomba dua yoyote, unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umemaliza kutufu mara saba, unaswali rakaa mbili. Hizi rakaa mbili kabla ya kusali, hili bega lako ambalo lilikuwa wazi wakati wa kutufu, unafungua ihram, lile bega unalifunika. Tunaona makosa baadhi ya wengi wanaosali rakaa mbili khalfa al-maqam wanaswali bega likiwa wazi, na haya ni miongoni mwa makosa. Ukimwona Muislamu mwenzako anafanya hivi, unamkumbusha afunike bega lake. Unasali rakaa mbili, ikiwezekana swali nyuma ya makamu Ibrahim. Kama haiwezekani kutokana na zahma, sali sehemu yoyote katika msikiti. Ndugu zangu katika imani, wewe usiwi ni sababu ya kuleta zahma katika makamu Ibrahim. Na hii ni hali ambayo tunaishuhudia. Mtu anaswali khalfa al-maqam, inafikia akienda sijida, watu wanapita juu ya mgongo wake, zahma inakuwa kubwa. Usisababishi zahma, ndugu yangu Muislamu. Sogea mbele, sogea mbele, sali rakaa mbili. Na hizi rakaa mbili Waislamu, rakaa ya kwanza kama ilivyothibiti unasoma alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun, na rakaa ya pili unasoma alhamdu na qul huwallahu ahad. Na ni vizuri Muislamu hizi rakaa wakati unaziswali, wakati unasoma, ni vizuri kusoma na sauti. Kwa nini? Kwa sababu masahaba radhiallahu anhum walimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama akisoma. Ndio maana wakasema ya kwamba tulimuona Mtume sallallahu alaihi wasallama anaswali rakaa mbili khalfa al-maqam. Rakaa ya kwanza alisoma alhamdu na qul al-kafirun, rakaa ya pili alisoma alhamdu na qul huwallahu ahad. Bila Mtume sallallahu alaihi wasallam kunyanyua sauti katika kisomo, masahaba radhiallahu anhum wasingelisikia kisomo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Muislam kama hizi sura qul hal kafiruna na qul wallahu hakuzihifadhi, anaruhusiwa kusoma sura yoyote au kusoma aya yoyote. Muislamu umemaliza kuswali rakaa mbili, unaenda sehemu ya maji ya Zamzam. Muislamu unakunywa maji Zamzam. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa maajabu ya maji ya Zamzam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Zamzam lima shuriba la, maji ya Zamzam, ndugu zangu katika imani, ukiwa na njaa ukisema ya Rabbi, nakunywa maji ya Zamzam ili njaa iondoke, njaa inaondoka. Ukiwa na shida wakati wa kunywa maji ya Zamzam, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nipo na shida kadhaa. Unakunywa maji ya Zamzam, Mwenyezi Mungu anakuondolea shida yako.
Na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma alikuwa akifika kwenye maji ya Zamzam, kabla ya kunywa anaomba dua, anamwambia Mwenyezi Mungu, nakuomba ilmu, na Mwenyezi Mungu akampa ilmu. Ibn al-Qayyim rahimahullah alikuwa na maradhi, ametafuta dawa akashindwa. Kauliza madaktari, kila akionyesha dawa akitumia ile dawa haimsaidii. Akafunga safari akaelekea Makka. Alikuwa anakunywa maji ya Zamzam pamoja na tende. Kabla ya kunywa maji ya Zamzam anaweka nia, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ninasumbuliwa na maradhi kadha kadha kadha, madaktari wa duniani wameshindwa. Kwa muda mfupi ile maradhi Mwenyezi Mungu akayaondoa. Kuna mwanamke ametoka Uruba, Ulaya, Muislamu, alikuwa na maradhi ya ukimwi, ndugu zangu katika imani. Akafika Maka akafanya ibada ya umra, kasoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Zamzam lima shuriba la, maji ya Zamzam ni kutokana na shida yako. Unakunywa maji ya Zamzam kwa shida gani ulionayo? Huyu mwanamke, ndugu zangu katika imani, kapimwa Ulaya huko, yuko na ukimwi HIV. Wallahi, anachukua maji ya Zamzam, anaeleza huyu mwanamke anakunywa, anamwambia Mwenyezi Mungu, niondolee haya maradhi nilionayo. Huyu mwanamke kabla ya kurudi anaenda kwenye hospitali ya Maka, anapimwa, anamwambia hana ukimwi. Hakuamini, anaenda kwenye hospitali kubwa Jidda, anapima, anaambiwa hana ukimwi. Wallahi, mwanamke anarudi kwa Ulaya, anapima, wanaambiwa hana ukimwi. Haya ni maji ya Zamzam, ndugu zangu katika imani, ambao sisi tunayachezea, hatuoni faida yake, tunaona ni mambo ya kawaida. Na unakunywa maji ya Zamzam wala huna hisia yoyote Muislamu. Uko na watoto wakati mwingine akili zao ni matatizo, wana akili ndogo. Uko na watu wana maradhi, wakati mwingine wewe mwenyewe unasumbuliwa na maradhi, mke anasumbuliwa na maradhi, mwanamke wakati mwingine unasumbuliwa na ujauzito, ujauzito wako ni wa taabu, umekwisha olewa lakini bado Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakujalia kupata ujauzito. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uone maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu unakunywa Zamzam, ukimaliza kunywa Zamzam unaelekea mpaka sehemu ya Safa na Marwa. Ukifika pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, abda bima bada Allahu bih, naanza sehemu aliyoanzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kaanzia sehemu gani? Kaanzia na Safa. Alisema katika Bakara ya kwamba inna safa wal marwata min sha'airillah. Kwa hiyo Muislamu ukifika sehemu ya Safu na Marwa, inatakiwa uanzie Safu alafu uende mpaka Marwa. Muislamu ukitaka kujitahidi kufanya ibada kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama, baada ya kufika sehemu ya Safa inatakiwa upande halafu uielekee Kaaba. Baada ya kuelekea Kaaba alafu unanyanyua mikono, Kaaba iko mbele yako, halafu unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Ukimaliza haya maneno unaomba dua. Ukimaliza kuomba dua tena unarejea kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Kisha unaomba dua. Ukimaliza kuomba dua unarejea tena haya maneno la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Kisha unaomba dua. Hivi ndivyo alivyofanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini makosa ya baadhi ya watu, akishapanda sehemu ya Safa anaiashiria Al-Kaaba kwa mikono yake miwili. Hii ni kosa. Akishaashiria mwingine unaona anajipaka, alafu ndio anaanza kwenda Marwa. Ni makosa haya ndugu zangu katika imani. Unasema haya maneno, na Mtume sallallahu alaihi wasallam Ameyasema haya maneno shukran lillah, kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miaka 13 Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika mji wa Makka, alikuwa hajadhihirisha tauhidi. Makafiri walikuwa wanamziwia, lakini baada ya Mwenyezi Mungu kumpa fathu Makka, Allah akampa ushindi, anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, unatoka Swafa unaelekea Marwa. Kabla ya kufika Marwa kuna alamataini akhdaraini, kuna alama za kijani. Ukifika kwenye alama ya kwanza, Muislam ni sunna unakimbia mpaka unafika kwenye alama ya pili. Ukifika kwenye alama ya pili unatembea kawaida mpaka Marwa. Ukifika Marwa unaelekea Kaaba, alafu unanyanyua mikono, alafu unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Alafu unaomba dua. Ukimaliza kuomba dua unarejea tena la ilaha illa Allah mpaka mara tatu. Ndugu zangu katika imani, usiwe na haraka, unafanya kama ulivyofanya wakati wa Safa. Umalize mara tatu, unateremka kuelekea Safa. Ukifika kwenye alama ya kijani ya kwanza unakimbia. Ukifika alama ya pili unasimama, unatembea kawaida. Ukifika Swafa unaanza tena haya maneno la ilaha illallah mpaka mara tatu na kuomba dua. Lakini wengi Waislamu tunakuwa na haraka, hamna dua yoyote. Muislamu anataka afanye haraka amalize aende kapumzike. Ni hizi ni sehemu ambazo ni nyeti, ndugu zangu katika imani. Ukiomba dua hapo ni makubula, dua yako inakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umemaliza kufanya tawafu, kutoka Swafu ni mara moja, na ukitoka Marwa kurudi Safu ni mara mbili. Muislamu unaanzia Safu unamalizia Marwa. Ukimaliza ndugu zangu, kama umefanya hija ya tamattu, basi unapunguza nywele. Kumaliza kupunguza nywele, nguo zako zile za ihram unazivua, unavaa nguo za kawaida, unasubiria mpaka tarehe 8. Tarehe 8 ndugu zangu katika imani inaitwa ni yaumu tarwiya, ndiyo siku ambayo ni rasmi ibada ya hija inaanza. Muislamu unatoka katika mji wa Makka au sehemu yoyote unaelekea Mina. Ni vizuri Muislamu hii tarehe 8 adhuhuri ifike uwe umeshafika Mina, ili sala ya dhuhuri uisalie Mina, la asiri uisalie Mina, magharibi uisalie Mina na isha uisalie Mina, kama alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sala ya dhuhuri unaisali kwa wakati wake, la asiri kwa wakati wake, magharibi kwa wakati wake, isha kwa wakati wake, lakini unafanya kasran. Adhuhuri raka mbili, la asiri raka mbili, magharibi unasali tatu kama kawaida, isha unasali raka mbili. Ukiwa Mina, ndugu zangu katika imani, ni sehemu ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Habari za nyumbani acha. Wengi miongoni mwa mahujaji wanaotoka Afrika wakifika pale, wallahi habari zote za nyumbani wanaweka pale. Haipendezi ndugu zangu katika imani. Ibada ya hija ni siku chache. Hizi siku chache zitumie katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mina Waislamu ni sehemu ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inatakiwa mahema, ndani ya mahema pale panatoka sauti za Allah Subhanahu wa Ta'ala, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Lakini wallahi cha ajabu, kila hema utakaloingia wallahi ni habari tu za kawaida. Hataji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa qilla, isipokuwa mahema machache. Ndugu zangu katika imani, Muislamu umefika Mina siku ya tarehe 8, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umesali Isha, umepumzika. Tarehe 10, tarehe 9 ambayo ni siku ya Arafa, baada ya sala ya alfajiri na baada ya kuchomoza jua, Unatoka Mina unaelekea Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati alipofanya hija ya mwisho tarehe 8, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, ndio akaenda Mina. Baada ya kumaliza sala ya alfajiri ambayo ni siku ya Aljuma ya tarehe 9, jua limechomoza, anatoka Mina anaelekea Arafa. Akawaambia maswahaba ya kwamba wamjengee hema katika sehemu ya Namira. Hema likajengwa pale, na ndio kwa sasa kuna msikiti wa Namira. Huu msikiti wa Namira uko nje ya mipaka ya Mina, uko nje ya mipaka ya Arafa. Kwa hiyo haji ambaye amekusudia hija akiwa ndani ya msikiti siku ya Arafa ya tarehe 9 mpaka jua kuzama, hakutoka ndani ya msikiti, huyu hajapata Arafa, huyu hayumo katika mipaka ya Arafa. Ule msikiti wa Namira ukuta wake wa mbele, lau qaddara Allah, ukidondoka basi unadondoka katika mipaka ya Mina, katika mipaka ya Arafa. Kwa msikiti uko nje ya mipaka ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo sehemu baada ya kujengwa hema akakaa pale mpaka adhuhuri. Adhuhuri ilipofika, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa khutba. Khutba kali, ndugu zangu katika imani, akatoa usia wa mambo mengi. Baada ya khutba, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Bilali akatoa adhana. Baada ya adhana akamwamrisha akakim sala, wakasali ya dhuhuri. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, wakasali ya dhuhuri rakaa mbili. Baada ya kumaliza dhuhuri rakaa mbili, akamwambia Bilali akimsala, akakimsala, wakasali la asiri, jamu takdim, wakasali la asiri rakaa mbili. Baada ya kumaliza kusali rakaa mbili, Mtume sallallahu alaihi wasallama anatoka katika sehemu ya Namira, anaingia katika mipaka ya Arafa. Hapo ndugu zangu katika imani ni sehemu ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya tarehe 8 ambayo ni yaumu tarwiya, unajua kesho ni tarehe 9 tunaelekea Mina. Haji, we Muislamu uko Mina, unakuwa na hisia kesho ni siku ya Arafa, ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa zawadi kwa mahujaji. Unakuwa na hisia hiyo siku ya kesho ya tarehe 9, siku ya Arafa, mimi nitakuwa katika kundi gani? Je, nitakuwa katika kundi la wale ambao watakaoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwashuhudisha malaika zake ya kwamba enyi malaika zangu, washuhudie ni waja wangu, wamenijia kutoka sehemu mbalimbali, angalia namna walivyo wamechafuka, angalia nywele zao, malaika zangu shuhudieni, fa inni qad ghafartu lahum. Je, mimi nitakuwa katika hiyo fursa? Muislamu unakuwa na hisia, je, nitasamehewa madhambi yangu? Sio kuwa na hamu tu kesho ni Arafa, ni Arafa, ni Arafa, ni Arafa. Ukiwa Mina hamna lolote la kufanya. Inawezekana baadhi ya watu wanafanya madhambi wakiwa Mina, wanataraji Arafa watasamehewa madhambi yao. Huu ni msiba ndugu zangu katika imani. Na baadhi ya watu akiwa Mina anaghafilika kuleta taubatun nasuha, anasema mimi dhambi ambayo nimeifanya nyumbani nasubiri mpaka nifike Arafa ndio nitamuomba Mungu msamaha. Ukiwa Mina tumia hiyo fursa ya kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Arafa ametanguliza sala ya dhuhuri na sala ya asiri ili papatikane muda mrefu watu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha ajabu wallahi, ndugu zangu katika imani, Hija iliyomalizika, hija ya mwaka jana, baadhi ya ndugu zetu kutoka Afrika wamejikusanya sehemu, alafu shekhe yupo na kitabu ndio anasoma, wale maamuma wanaitikia dua. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Sehemu ya Arafa sio sehemu ya kuombeana dua, kwamba wewe ni haji na mimi ni haji, kwamba wewe niombee dua mimi nitikie amin. Hapana, ni sehemu kila mmoja mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mubashara, bila wasita, mwambie Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Sio sehemu shekhe anakuja na kitabu chake anawaambia watu Waislamu tutasoma Asmaullah al-Husna, kwa maana nasaluka Allahumma ya man huwa Allah Allah Ar-Rahmanu jalla jalalu Ar-Rahim jalla jalalu. Hapana, sio mahala pake hapa ndugu zangu katika imani. Au kusoma wasilatu shafi au tayyiba al-asma'i, hapana, sio mahala pake hapa ndugu zangu katika imani. Hapa ni mahala kila mmoja mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambie Allah makosa aliyoyafanya katika miaka iliyopita, makosa anayoyakumbuka na asiyoyakumbuka, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwakumbuka wazazi wake, kuwakumbuka ndugu zake Waislamu. Sio mimi niombe dua wewe uitikie amin, wewe uombe dua mimi niitikie amin. Hapana ndugu zangu katika imani, haya ni makosa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Arafa kila mmoja anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaruhusiwa kuomba dua ukiwa umesimama, ukichoka unakaa chini, ukichoka zaidi unapumzika, unalala, unakula ili upate nguvu. Na siku ya Arafa baada ya sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amaliza kuswali, maswahaba wakawa na wasiwasi, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga? Kwa sababu wanachuoni wamekubaliana ya kwamba ambaye hakwenda hija anaruhusiwa kufunga siku ya Arafa, ni sunna ambayo ni muakkada. Je, Mtume ni haji? Je, amefunga siku ya Arafa? Maswahaba hawajui. Mmoja miongoni mwa maswahaba wa kike akachukua gilasi ya maziwa au chombo ambacho ndani yake kuna maziwa akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume akanywa. Maswahaba akajua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama hakufunga siku ya Arafa. Maswahaba wakaanza kula ili wapate nguvu ya dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya jua kuzama siku ya Arafa, watu wamekwisha samehewa madhambi yao kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu ndio wanaondoka kutoka kwenye mipaka ya Arafa wanaelekea Muzdalifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka Arafa anaelekea Muzdalifa, akiwa nyuma yake amembeba Usama radhiyallahu anhu warda. Wanafika Muzdalifa, Aisha imemalizika. Usama anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, as-sala as-sala, ya Rasulullah, muda wa sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kwamba as-salatu amamaka, swala iko mbele, yani tutaswalia Muzdalifa. Na hairuhusiwi Muislamu kuswali sala ya magharibi na sala ya Isha sehemu ya Mina, inatakiwa uisalie Muzdalifa, hata kama ni saa 6 usiku, saa 7 usiku, sali Muzdalifa kama alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kufika Muzdalifa, alichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama akaswali magharibi, wakaadhini. Baada ya kuadhini wakakim sala, baada ya kukim sala akasali magharibi pamoja na masahaba. Baada ya kusali magharibi akarejea kwenye mnyama wake, akachukua mizigo iliyoko juu ya mnyama akaiteremsha mpaka chini, alafu akakim sala akasali isha. Ikiwa mtu anataka sunna, ainu sunna, kufanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kutoka Arafa umefika Muzdalifa, mizigo iache kwenye gari, tawadha, adhini, qimsala, swali magharibi. Umemaliza kusali magharibi, rejea kwenye gari, chukua mizigo, weka chini, alafu kimsala usali isha. Zama zetu ukiwa kuna uzito, mtu umetoka Arafa umechoka, mizigo inabaki kwenye gari haishuki. Umefika Muzdalifa, Wamechukua udhu, wanatoa adhana, wanakim sala, nasali magharibi, baada ya magharibi wanakim sala tena, tunasali isha. Baada ya kumaliza kusali isha sehemu ya Arafa, katika hadithi ya Jabir iliyopo katika Sahihi Muslim, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomaliza kusali magharibi na isha sehemu ya Arafa hakuswali sala yoyote, akapumzika. Katika hadithi nyingine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuacha kuswali sala ya witri akiwa safarini au asiwi safarini, hakuacha kuswali sala ya witri. Kwa hiyo kutokana na hii hadithi, baadhi ya wanachuoni wanasema ya kwamba Muislamu unakuwa na khiari. Umemaliza kusali magharibi na isha sehemu ya Muzdalifa, unaruhusiwa kusali witri, kutokana na hii kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa haachi kusali witri akiwa safarini, asiwi safarini. Au unaweza ukasali magharibi na isha alafu usisali witri, kufuata hadithi ya Jabir kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza kusali magharibi na isha akapumzika. Lakini Sheikh Ibn Baz rahimahullah alikuwa akifika sehemu ya Muzdalifa akimaliza kusali magharibi na isha anawaambia watu ya kwamba witran witran, yani watu wasali witri. Al-amru wasi'. Baada ya kumaliza witri wa Islam, kumaliza kusali magharibi na isha Muzdalifa, Muislamu unapumzika, unakula, sababu utakuwa umechoka mpaka alfajiri. Alfajiri ya tarehe 10, siku ya Eid inaitwa Yamun Nahri. Tarehe 10 Waislamu umemaliza kusali alfajiri sehemu ya Muzdalifa, kabla ya jua kuchomoza unaondoka Muzdalifa unaelekea Mina. Ikiwa kuna watu ambao ni madhaifu, wagonjwa, watoto, wanaruhusiwa kuondoka usiku kutoka Muzdalifa kuelekea Mina. Lakini wale ambao wana nguvu wasali alfajiri sehemu ya Muzdalifa, kabla ya jua kuchomoza wanaondoka Muzdalifa wanaelekea Mina. Wakati watu wanatoka Muzdalifa kuelekea Mina, wanaenda wanaokota mawe njiani. Umetoka Muzdalifa umefika Mina, ambayo ni siku ya Eid. Siku ya Eid Waislamu, unaenda mpaka katika kiguzo kikubwa kinaitwa Jamaratul Aqaba, kile kiguzo cha mwisho ambacho kipo karibu na Makka, ndio pale unapiga mawe saba. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mawe saba kwa takbira saba, na sio kuweka. Kuna mtu anasogea mpaka kwenye ile haudh, lile shimo, anachukua jiwe anaweka. Ukiweka inakuwa haimo wala haisabiki kisheria, inatakiwa kupiga rami, unapiga. Na kupiga, kuna watu wengine wanapiga kwa kasi, mtu mkono anauanzia nyuma huko, maana ukiwa nyuma yake anaweza kukuumiza. Allahu Akbar, hapana, taratibu tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na baadhi ya watu wana itikadi ya kwamba tunampiga sheitani mkubwa. Hapana, ni kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyofanya Nabiullah Ibrahim alayhi salam wakati sheitani ilikuwa na mshawishi, na kutekeleza maagizo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuona ile siku ya Eid ya tarehe 10 umetoka Muzdalifa, unafika Mina, unapiga mawe saba katika lile jamara ya mwisho kabisa. Ukimaliza kupiga mawe saba, ukiwa na mnyama wako unachinja, umemaliza kuchinja, unapunguza nywele au unanyoa nywele. Na kunyoa nywele zote ni bora kuliko kupunguza. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaombea dua wenye kunyoa nywele zote mara tatu.
Katika sehemu ya Mina aliwaombea dua mara tatu kuliko wale wenye kupunguza. Kwa Muislamu una uwezo kunyoa nywele zote, nyoa nywele zote ili upate baraka ya dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimaliza kupunguza nywele au kunyoa, mtu ima unaweza ukaenda Maka ukafanya tawafu, au unaweza ukabaki Mina ile tawafu ukaiacha, tawafu al-ifadha ukaiacha, siku ambayo ukitoka Mina ndiyo utaifanya, unakuwa na khiari. Kwa hiyo siku ya Eid Muislamu amevaa yale mavazi ya ihram, akishapiga mawe alafu akachinja na akapunguza nywele au akanyoa, huyu amekuwa ameshafanya atahallul ula. Kwa maana mavazi yale ya ihram anaruhusiwa kuyavua na akaoga akavaa mavazi yake kawaida, lakini haruhusiwi kukutana na mke wake. Lakini baada ya kufanya tawafu unakuwa huru 100% unaruhusiwa kukutana na mke wako. Kwa siku ya Idi haya mambo manne, jambo la kupiga mawe ile siku ya Idi, kupiga mawe, kuchinja, kupunguza au kunyoa au kutufu. Yeyote atakayetanguliza jambo fulani kabla ya lingine inakuwa hamna tatizo, kwa sababu siku hiyo baadhi ya maswahaba kuna ambao wamenyoa kabla hawajapiga mawe, kuna ambao wamenyoa kabla hawajachinja. Maswahaba wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia ya Rasulullah, nahartu kabla an armi, nimechinja kabla sijapiga mawe. Ya Rasulullah, nimenyoa kabla sijachinja. Wanasema maswahaba siku hiyo hakuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam an shay'in quddima wala ukhira illa qala if'al wala haraj. Kila alichoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kimetangulizwa, kimeakhirishwa, anasema fanya, hamna tatizo, fanya, hamna tatizo. Lakini iliyokuwa bora zaidi hiyo siku ya tarehe 10 ni Muislamu kupiga mawe. Baada ya kupiga mawe Muislamu anachinja, na kwa sababu kama mtu amefanya tamattu anakuwa amekwisha lipia, kwa hiyo yeye anapiga mawe. Baada ya kupiga mawe anakuwa kisha chinjiwa, alafu vile vile anapunguza, alafu anaenda kufanya tawafu. Haya ni mambo ya tarehe 10. Muislamu hapo unakuwa huru, unarejea Mina, unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaumul nahar, siku ya kuchinja, damu zimemwagika. Yaumul hajjul akbar, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya fidia badala ya kuchinjwa Nabiullah Ismaili alayhi salam. Mwenyezi Mungu anasema wafadainahu bidhibhin adhim, Allah akaleta fidia ya kondoo kutoka peponi. Sasa hiyo siku ya Eid, hebu vuta fikra, kama Mwenyezi Mungu angeleta sheria kwamba kila siku ya Eid basi mzazi anamchinja mtoto wake, labda siku hiyo ingekuwa ni zamu yako kuchinjwa. Unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamkabiri Mwenyezi Mungu sana kuona Mwenyezi Mungu amebadilisha hili jambo la kumchinja mwanadamu akaleta amri ya kuchinja wanyama. Waislamu, tarehe 10 kumalizika hija panakuwa pamebaki siku 3 au siku 2, tarehe 11 na 12 au tarehe 11, 12, 13. Waman taajjala, mtu atakayefanya haraka basi anakaa Mina siku 12. Kwa maana ile tarehe 10 siku ya hija, siku ya Idi, anakaa tarehe 11, tarehe 12 anaondoka. Waman taakhara, yule atakayechelewa anakaa tarehe mpaka tarehe 13. Na tarehe 11 baada ya zawali, baada ya dhuhuri, Muislam unapiga mawe, unapiga zile nguzo zote tatu.
Yanakuwa mawe 21. Unaanzia nguzo la kwanza unapiga mawe 7. Ukimaliza kupiga mawe 7 kwenye nguzo la kwanza, unakwenda pembeni unaomba dua. Ukimaliza kuomba dua, unakwenda kwenye nguzo la pili la katikati, unapiga mawe 7. Ukimaliza kupiga mawe 7, unasogea pembeni, unanyanyua mikono, unaelekea kibla, unaomba dua. Ukimaliza kuomba dua kwenye nguzo la pili, unakwenda nguzo la tatu, unapiga mawe 7. Ukimaliza kupiga mawe 7, hapa hamna kuomba dua, unafika unaondoka, ima unarudi Mina au ukitaka kwenda Maka unakwenda Maka. Haya ni mambo yanayofanyika tarehe 11, na vile vile tarehe 12 unapiga mawe nguzo zote tatu. Tarehe 12 wale wenye kufanya haraka, ukishamaliza kupiga mawe unafika unaondoka moja kwa moja unaenda Maka, au unaweza ukarudi Mina ukachukua mizigo yako ukaondoka. Wale watakaochelewa tarehe 13 wanapiga mawe siku ya tarehe 13 na kukaa mpaka tarehe 13 inakuwa ni bora zaidi kuliko tarehe 12, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, atakayeondoka tarehe 12 hana makosa, lakini yule atakayekaa mpaka tarehe 13, Mungu akasema kufanya hivyo ni bora, liman ittaqa, kwa yule anayetaka kumcha Mwenyezi Mungu zaidi. Kwa sababu ukikaa mpaka tarehe 13 wewe pale Mina utakuwa na ibada nyingi kuliko yule aliyeondoka tarehe 12. Na vile vile kubwa zaidi utakuwa umemuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye alikaa pale mpaka tarehe 13. Muislamu, umemaliza ibada ya Mina, unaelekea Maka, unafanya tawafu ya hija. Kama ulikuwa hukufanya sa'i ya umra, vile vile unafanya. Ukishamaliza hapa, wewe unakuwa huru 100 kwa 100. Kinachobaki nini? Kinachobaki ni safari. Na sunna, kabla ya kuondoka Maka unafanya tawafu alwadaa. Tawafu alwadaa, unazunguka Alkaaba mara 7 bila kwenda katika Safa na Marwa. Unazunguka ukiwa umevaa nguo zako. Ukimaliza kuzunguka, basi wewe unafika unaondoka. Yaani inatakiwa jambo la mwisho kufanyika katika mji wa Maka iwe ni kuzunguka Alkaaba, ila patokee dharura labda ya swala ya faradhi au sala ya maiti. Umemaliza kuzunguka Alkaaba alafu muda wa sala ya faradhi umefika, hapo unaruhusiwa kuswali, sababu inakuwa ni dharura, au sala ya maiti. Lakini umemaliza kuzunguka alafu unaenda dukani kununua biashara au kununua zawadi, ni kwamba jambo lako la mwisho wewe inakuwa ni kununua zawadi, sio kuzunguka Alkaaba. Kwa hiyo Muislamu, mambo yako ya kawaida, mambo ya biashara kununua au kununua zawadi, anza kununua. Ukishamaliza kila kitu, nenda ukatufu tawafu ya wadaa, ili iwe mwisho wako ni kuzunguka Alkaaba. Ndugu zangu katika imani, haya ndugu zangu katika imani, kwa mukhtasari ndiyo hija ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na imepokelewa ya kwamba siku moja kuna mtu mzima alifanya ibada ya hija, anafika kwenye miqati, anahirimia labbaik allahumma hija, anasikia sauti la labbaika wala saadaika, kwamba wewe hujakubaliwa chochote. Mtu mzima amesikia hiyo sauti, pembeni palikuwa kijana, akamwambia ya amma, ewe ammi, umesikia hiyo sauti? Yule ammi Sheikh Kabir akasema naam ya bunayya, nimesikia hiyo sauti.
Yule mtu mzima anamwambia kijana ya kwamba bunayya, mimi nina muda wa miaka 40, kila ninapohirimia hija labbaika Allahumma labbaika, nasikia hii sauti kwamba la labbaika wala saadaika. Kijana anamwambia Sheikh, ya amma wama hadha tahuj, ewe ammi, pamoja na kusikia hii sauti kwamba ukubaliwi, bado unafanya ibada ya hija. Yule ammi anamwambia kijana, ya bunayya, aina al-makhraj, aina al-mafar, tunakimbilia wapi zaidi ya kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, yote anayekusudia kufanya ibada ya hija, mali yake hiyo ya halali, mali hiyo ya halali. Kabla ya kwenda hija, Muislam jifundishe mambo ya hija, kuwa rahim, kuwa mpole Maka Waislamu, na vile vile ndani ya safari usiwi mgomvi. Nafikia mwingine anamwambia mwenzake, wewe una bahati, wewe tuko Maka, bila kuwa Maka ungeona wewe. Allahu akbar, huu ni msiba, haifai Waislamu wala kufanyiana tahdidi, wewe subiri tumalize ibada ya hija utaniona mimi nani. Hapana, sio vizuri. Takiwa Waislamu wabadilike, na Muislamu baada ya hija uwe ni qudwa. Wallahi mahujaji ni wengi Waislamu, lakini qudwa iko wapi Waislamu? Mtu anakwenda Maka, baada ya kurudi anakuwa ni aswaa, anakuwa ni mbaya zaidi kabla ya kwenda Maka. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika hili. Yani hija imekuwa ni watu kufanya siaha, watu kuja kuona milima ya Maka, kuja kuona Al-Kaaba namna ilivyo basi, lakini ile athari haipo ila kwa wachache. Ndugu zangu katika imani, Waislamu takiwa tuwe qudwa, tuwe qudwa ndugu zangu katika imani. Mambo ya hija ni marefu Waislamu, japokuwa tumeeleza kwa urefu na pamoja kueleza kwa urefu, lakini mengi hatukuyaeleza kwa sababu mlango wa hija ni mlango ambao ni mrefu. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, wale ambao wanakusudia kufanya ibada ya hija, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakubalie ibada yao. Wale ambao wamekwisha fanya ibada ya hija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakubalie hija yao. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Jazakallahu khair Sheikh Yasin kwa darsa. Sisi tunaita darsa, sio hadhira. Na hakika swala jamaa ziko nyingi, mimi mwenyewe nilizo nazo pengine naweza kumaliza kikao. Kwa hivyo insha Allah hii maudhui itaendelea Ijumaa ijayo na itaanza kwa maswala. Tutatoa nafasi ya maswala, ikiwa maswala yatamaliza darsa okay. Ikiwa mbakia wakati Sheikh ataendelea na maudhui alionayo, kwa sababu hivi sasa tuko na nafasi ya maswala. Hivi sasa wakati umekwenda sana, na najua bila shaka kila mmoja hapa ana swali ambalo linahusiana na hii. Kwa hivyo inshallah mtatusamehe, lakini la taqnatu min rahmatillah. Wiki ijayo tutaifulizia hii darsa. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mtatusamehe, lakini mtapata inshallah SMS kwamba hii darsa itaendelea wiki ijayo, kwa sababu Ijumaa inayokuja hiyo nyingine itakuwa ishafika wakati wa haji, hatutaweza kufanya. Kwa hivyo mtatusamehe, nikiwa mwenye swala lake aliweke tayari. Sheikh, tutakubali bwana kuchukua maswali inshallah. Kwa hiyo tutaanza na maswala. Hiyo darsa itakayokuja itakuwa ni maswala kwanza. Ikiwa atamalizika maswala kwa darsa, ahlan wa sahlan. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.